Mashabiki wa Tabora United, ambacho napenda cha kwanza ni kuwapongeza kwa namna ambavyo wamekuwa na ile moyo na morali na hari ya kuweza kuja uwanjani kwa sapoti wachezaji. Sasa tunakwenda katika mechi yetu ya ugenini siku ya tarehe 11 dhidi ya Kagera Sugar. Ni mechi ambayo tunawahakikishia tunakwenda kupata ushindi kwa sababu timu bora siku zote huwa inashinda mfululizo. Tulitoka kwenye kupoteza tukasema timu bora haipotezi mara mbili. Sasa hivi tunasema kabisa kwamba timu bora huwa inashinda mfululizo. Timu bora haishindi mara moja alafu inaenda kupoteza au inasari, hapana. Huwa ikianza kushinda basi huwa inashinda mfululizo. Kwa hiyo kila timu kwa dirisha dogo imetumia nafasi ya kufanya usajili kwa maana kusawazisha maeneo ambayo ulikuwa unaona labda kama ilikuwa ina changamoto. Kwa hiyo kwenye ishu ya usajili hilo sisi halituogopeshi kwa sababu hata sisi wenyewe pia tumesajili. Na kuna wengine wanaweza kuwa wamesajili wachezaji na wengine wamesajili line za simu. Lakini sisi Tabora tumesajili wachezaji wa maana, wachezaji ambao kila mtu sasa hivi anapata pressure, yani anaugulia maumivu akiwaza Tabora United kwa sababu tumesajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri. Nafikiri kila mtu ameona kwenye mechi dhidi ya Simba wamecheza vizuri. Maingizo mapya ambayo tunamzungumzia goalkeeper Gianni Amonome, goalkeeper ambaye anadaka mpaka bonus ambazo timu zinaidiwa, lakini pia inadaka mpaka calculator, na Emmanuel Mwanonge, lakini Joseph Wakandanaho, Cedric Zemba ni maingizo mapya ambayo tumefanya kuyafanya katika dirisha hili dogo, lakini pia kina Ramazani Chobwedo, Yasini Mustafa ni wachezaji ambao wameonyesha ule uwezo mkubwa katika mechi ambazo kocha amewaamini wameweza kucheza. Kwa hiyo ishu ya timu nyingine kusajili, wamesajili sawa, tumewaona, lakini hawawezi kufikia viwango vya wachezaji ambao si Tabora tumewasajili katika dirisha hili dogo.